Zamani kulikuwa kuna msanii mkubwa Tanzania.
Msanii mkubwa kama vipi tuseme?
Kwa mfano wewe zamani ulikuwa unafanya vizuri sana sana na mlikuwa wengi.
Mm.
Kulikuwa kuna msanii mkubwa.
Yeah.
Sasa hivi tunaona wasanii wengi sana wanasema wao ni wakubwa.
Mm.
Diamond anasema ni msanii mkubwa Tanzania, East Africa.
Mm. Mm.
Harmonize naye pia anasema msanii mkubwa.
Mm.
Alikiba naye ni msanii mkubwa, king of music.
Mm.
Na nataka kufahamu kwa sababu nafasi yako ambayo mpaka watoto wadogo walikuwa wanaifahamu, na kuna watu ambao wamekuwa na wewe na kama mimi hivi mpaka nimekuwa mpaka leo hii bado naiona nafasi yako.
Yeah.
Ulikuwa ni msanii mkubwa?
Yeah, oh. Swali gumu. Hiyo labda ukiuliza ungemtafuta mshabiki mmoja muulize hivi Ferooz alikuwa msanii mkubwa au
Wewe kwa sababu sasa hivi kila mmoja anavutia kwake.
eh.
Kila mmoja anasema huyu ni namba moja, ni namba moja, kila mmoja.
Eh.
Vipi kipindi hicho?
Ah, ndo hivyo unajua wasanii wakubwa wanakuwaga wapo wengi tu, na mimi ndo nachokipenda kwa sababu ukiangalia ukiwa kuona wasanii wapo wengi wakubwa, basi mziki ndo unazidi kukua. It means kwamba kama unavyoona Nigeria unakuta mastaa kibao. Kuna mastaa kibao South Africa, kuna mastaa kibao hata Marekani wasanii wakubwa wengi. Kwa hiyo haitakiwi tuseme eti kwamba kuna msanii mkubwa mmoja tu, yaani nchi nzima kuna msanii mkubwa mmoja tu, hapo lazima kutakuwa kuna vitu vitu fulani hapo katikati vinachezesha.
Kwa upande wako wewe Ferooz, unaona Tanzania tuna wasanii wakubwa au tuna msanii mkubwa au hatuna kabisa wasanii wakubwa?
Mm. Ah, wasanii wakubwa.
Basi tujibu moja kati ya hili.
Ah, swala la mtego hilo.
Tuna wasanii wakubwa au tuna msanii mkubwa au hatuna?
Eh, tuna wasanii wakubwa.
Wako wengi.
Eh, yeah, wasanii wakubwa wengi.
Hata wewe ni msanii mkubwa. Okay.
Mm.
Tuzo zimekuwa ni changamoto sana Tanzania.
Mm.
Lakini naona kidogo BASATA wanapambania. Unatamani kuweka ngoma, yani unatamani ngoma zako au kazi ambayo unaifanya ipate reward?
Yeah, of course. Yeah, natamani.
Okay.
Yeah, natamani vitu kama hivyo. Yeah.
Umejisikiaje baada ya vitu kama mirabaha, tuzo na nini, kuona kwamba Tanzania pia wanapigana ili kurudisha vitu ambavyo vilikuwa vipo zamani, ila kwa sababu ya changamoto za hapa na pale wanaona kidogo zikawa vitu vimesitishwa?
Yeah, inafariji kama hivyo vitu vinafariji. Sasa hivi tunarudi tena, tunaonekana kwamba mziki bado sasa yani unarudi kwenye nafasi yake kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu wadau sasa nao wanajitokeza, makampuni yanajitokeza. Mwanzo kuna kipindi mambo ya kidogo yalikuwa yameyumba kiasi kwamba sasa hata wadhamini wakawa hata kwa sababu mziki kama nchi haina hata tuzo ya mziki nao ni tatizo.
Yeah, sure.
Yani inakuwa inamaanisha vipi tuseme kwamba labda wanafunzi wanasoma tu afu hamna mtihani hamna mtihani wala hamna baadaye kupata majibu kwamba bwana huyu kapata division ngapi, kapata division ngapi, huyu kafaulu.
Hamna mtihani.
Kila mtu ana furaha yake baada ya kunini sasa pale na zawadi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu, vinaleta motivation na sio kwa wasanii tu, hata kwa wale ambao wapo nyumbani.
Chachu, yeah, motivation.
Mtu utakuta labda anafikiria labda alikuwa anafikiria labda kwa msanii, akisha kuona pale anaona tu kapewa milioni ngapi, sasa anaona kumbe hata hii kumbe ni ajira, kumbe hata naweza nikajiajiri na mimi nikapata kipato.
Okay.
Na hata wazazi wakiangalia wanasema kumbe hata mwanangu pia anaweza akamiliki kitu kama hicho.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo inaleta uaminifu na vile vile inazidi kurudisha mziki katika nafasi yake, na mazingira kama haya ya serikali pia kuingilia kwenye masuala, kulisimamia swala zima la mirabaha pia ni swala ambalo lina uzito, ingawa pia wanatakiwa walifanya kiuangalifu zaidi, kiusahihi zaidi, ili lisije likaleta changamoto kwa wasanii, kwa sababu tayari kuna baadhi ya wasanii tayari wameshaanza kulalamika lalamika ya
Kama wameshalalamika sana. Sijakuona tu wewe.
mimi mwenyewe sielewi.
Naamka asubuhi nakutana na watu wanauliza, kumbe kwa kuna tuzo.
Yaani imekuwa kama umeitana itana fulani hivi wenyewe kama kikao cha familia hivi.
Okay. Okay, saa mbali na kwamba umesema ukweli kwamba haukudeserve kuishi au mafanikio ambayo uko nayo hayaendani na kile ambacho ulikifanya, umeelewa? Respect, jinsi ambavyo watu wanakuchukulia, kwa sababu unapozungumza wasanii ambao Wasanii ambao bado wanaendelea kufanya muziki, heshima ambayo unaipata inastahili au kuna vitu vinapungua?
Hapana, bado naona haistahili. Heshima haistahili kwa sababu kuna vitu vingi sana vina miss.
Yeah.
Naweza kutoa mfano mdogo tu kama huyo kwenye tuzo, I mean kwenye hizo mirabaha ya utakuta ualikwi, unakuja kuamka tu asubuhi, unakutana na vitu kwenye IG, unakuta kuna kwenye IG kulikuwa kuna kikao cha wasanii sijui BASATA sijui nini nini.
Yeah, sure. Unakutana na vitu mtandao.
Hasa unashindwa kuelewa hawa watu kwani hawazioni hizi kazi au labda hawajui kama sisi ndo wenye huu mziki, kwa sababu sisi ndo wenye huu mziki kiukweli, kiufupi, kwa sababu tunajua tumepambania vipi au vipi bwana ya hata hao BASATA sijui COSOTA wenyewe hawajui sisi tumepambana vipi huu mziki, hawajui tumepambania vipi huu mziki ya mpaka kufika kwao huko, umeona eh?
Muziki. Kweli, sure. Yeah, sure. Kutoka kwenye uhuni mpaka biashara.
Na mpaka hapa mpaka walipofika sasa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao wanatakiwa wapewe heshima kutokana na kazi walizozifanya na kutangaza mziki kimataifa na vile vile kuwafanya hao kuwa inspired hao wasanii mpaka sasa hivi ambao wanawaona sasa hivi ndio wanawathamini wa kuweza kuwapigia simu wao pia bila kwa wasanii wasingeweza kufika hapo. Kwa hiyo lazima yaani usiache mbachao kwa msala upitao, au ukipata chungu kipya usisahau cha zamani au vipi bwana.
Okay. Nakubali. Sawa. Cha zamani.
Kwa hiyo siku zote lazima yaani wewe weke heshima.
Okay.
Sio heshima sio kumuita mtu labda tu kumpa labda hela au kumpa gari au nini, hata kumwalika kama vile bwana njoo na wewe utakuwepo hapa, au bwana, au tutakushirikisha sehemu fulani, kuna kitu fulani kinahusika bwana na wasanii.
Utakuwepo hapa.
Kuna nyanja nyingi, kuna vitu vingi sana ambavyo vya kushirikishana, ambavyo vya kuhusishana, lakini unakuta wadau wenyewe industry, au utakuta hata wasanii wadogo, mtu anaweza akaandaa hata events yake. Lakini juzi kati hapa nilishukuru mdogo wangu Harmonize, naye alini invite kwenye high school ile ya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu kama hivi vinatakiwa mtu na muinvite bro bwana, karibu na bless up hapa au vipi bwana, yeah, hivyo
Tokea. So unaona wafanye nini sasa, kwa sababu ni kama wanasahau kwamba kuna watu ambao walipambana sana na muziki mpaka umekuwa ni muziki ambao ni biashara, ni kazi.
ya ndo kama hivyo nilivyosema mwanzo, inatakiwa wajitahidi sana kutukumbuka, muona na wajue yani wasanii pamoja na wadau wanapoandaa events zao, matamasha, muone lazima wao waweke category kwamba bwana hii category lazima kuna watu fulani tu wawepo, kwa sababu bila kuweka category ndio wanakuwa wanatusahau.
Yeah.
Bwana hapa tutakuwa kuna youth generation, lakini kuna wale old school, wale ambao wenyewe wanasema bwana wakongwe sijui wanatuita lakini sisi wenyewe tunajua bwana sisi ndo wenye game letu bwana, wenye muziki wao lazima tuwaweke hapa, wanapigiwa watu, sio lazima kila siku hata wanipigie mimi.
Old school. Wakongwe ambao walifanya sana kwenye game letu.
Of course kuna wasanii wengi ambao wanaweza hata mimi nikiona bwana mtu fulani pale kaitwa, mimi ninavyoitwa pale Feruzi nikiwepo, kuna msanii ambaye yupo old na akiwepo pia anafarijika, anasema ah, umeona Feruzi, basi next time hata mimi nitakuwepo.
Kuna wasanii kibao. Yeah. Unamuinspire hata kama alikuwa amelala kidogo anaamka.
Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Inakukata kwa kiasi gani?
Ila wakati mwingine unakuta yani da inakukatisha tamaa sometimes, unaona vipi mbona kama hivi, lakini mwisho wa siku unabidi tu utoe tu kazi tu, unaona bwana poa, acha nitoe tu kazi, lakini watu najua kazi wanaziona, ila wanafumba macho tu, kwa sababu wakati mwingine muziki sasa hivi umebadilika, watu wanakuwa kimaslahi zaidi, watu wana malebo yao, watu wana mikoa kibiashara zaidi, wana matimu nini, kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa yeah, haviku stress sana.
Okay. Wapo kibiashara. Vitu vinachanganya. Na wewe uko kwenye timu?
Mi team Kize, mi team Wabeshi. Yeah.
Sawa, kwa mfano umeachia ngoma yako na umeniambia hapo before hatujaanza interview inaenda yenyewe bila kiki, bila maroboti, bila vitu vingi ambavyo wasanii, team viewers, wasanii hawa ambao wamekuwa wakiwa ni wakubwa kwa takwimu ambazo zinaonekana Tanzania, wamekuwa kwa asilimia kubwa wakitaka kuachia ngoma lazima kuna drama inafanyika, then ndo ngoma inatoka.
Yeah. Yeah. Bila ma team viewers. Yeah.
Hujaamua kwenda na hiyo trend?
Hapana, mimi sijaamua kwenda na hiyo trend kwa sababu naona kwanza inakuwa yani sijui nisemeje yani, kwa sababu mziki mzuri ni mziki mzuri tu. Na mimi tayari nina washabiki wangu. Yani nina washabiki wangu na sasa hivi najaribu tu kuwashabiki wa youth generation, najaribu kunijua, kunifahamu.
Okay.
Lakini sasa nikisema tena nibadilishe mfumo, nije tena na mfumo wa kiki, nitakuwa kama napotea ujue.
Unaharibu, unapotea.
Inabidi nije na misingi yangu ili new generation ijue kabisa roots ya Feruzi ni nini, asili yake ni nini, na ndio maana kwa nini kizazi kilichopita kilimkubali.
Okay.
Na naamini kizazi kinachofuata hiki cha sasa hivi pia ni rahisi kunikubali kwa sababu mimi muziki wangu ni uwaga unaishi tu.
Na ndio maana unaona tangu Kamanda imepigwa tangu miaka hiyo, lakini sasa hivi naweza nikaimba mtoto mdogo akaijua.
Mpaka leo akaijua.
Yeah.
Okay. Sawa. Anataka kumaliza maliza kidogo, lakini anataka kufahamu support ambayo unaipata kwenye media, kwa sababu mara kadhaa nimekuona ukifanya interviews na Wasafi. Vipi kuhusiana na media zingine?
Media zingine nashukuru pia bado zina nini, zinanisupport, ingawa kuna baadhi ya media bado zinaleta kama za kukunja fulani, watu wanaleta zile roho zao za kukunja kwa sababu bwana tumkazie mchizi.
Kunja.
Kuna baadhi ya media unashangaa hata ngoma zangu hawapigi.
Acha bwana.
Unashangaa kweli hata mimi haupigi ngoma zangu, lakini unashangaa old ngoma zangu za zamani wanapiga, lakini mpya hawapigi.
Lakini mpya. Sasa unaona, unafikiri sababu ni nini? Reason inaweza ikawa nini?
Ndio nashindwa kuelewa sasa, unajua da, nashindwa kuelewa. Kwenye game kuna changamoto nyingi.
Changamoto nyingi.
Changamoto nyingi. Unajua mimi sometime nakuwa na watu presenters, sometime my friends kwenye urafiki nao unasababisha matatizo humo humo, mnaweza mkapishana, mtu tena akachanganya personal issues, anaingiza kwenye kazi official.
Matatizo. Na kazi
Kwa hiyo unakuta anakuta labda anaweza kananibania mimi, kumbe washabiki wanataka wakipate hicho kitu.
akaacha kupiga ngoma. Okay.
Umeona bwana? Lakini hivyo yani.
YouTube imeanza kukulipa kipindi gani?
Ya YouTube muda mrefu inanilipa, namshukuru Mungu, muda mrefu tangu kwanza tu.
Ngoma zako za zamani kama Starehe na nini zote uko na hati miliki nazo?
Ya, zote nipo nazo hati miliki yangu. Ya, kuna nipo na digital slide, ndio nipo na kama agents. Kwa hiyo ngoma zangu nyingi zipo kule kwenye platform, ma Spotify huko nini, kote Deezer, iTunes, wote nenda nao sawa.
Tunaenda nao sawa. Tunakimbizana.
Ya, tunakimbizana nzuri, mimi nimeshawajua kwamba watoto wanakabia wapi.
Wanakabia mguu gani?
Wanakabia mguu gani? Kwa hiyo mimi najua nacheza nao vipi.
Hivyo hivyo tunaenda, au sio?
Naruka nao. Si unaona mnyama mwenyewe hapa nilipopoa watoto wa boma.